Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah Jalla wa Ala na kumtakia swala na salamu mtume wetu Muhammad alayhi afdalu salatu wa atamu taslim, leo tunaendeleza majibu yetu dhidi ya bwana Yusuf bin Diwan, mzee huyu asiye na busara ambaye haukumnufaisha uzee wake. Kwa hakika bwana Yusuf bin Diwan, miongoni mwa mambo yanayomkereketa na kumuumiza katika kichwa chake na nafsi yake ni jambo la mubahala ambalo tulimtaka sisi aape kiapo cha laana kwa ajili ya maneno aliyoyasema kwa kutusingizia sisi masalafi kwamba tunapokea mshahara kutoka Vatican. Jambo hilo limekuwa ni mwiba wa koo kwake na hawezi kulithibitisha wala hawezi kuapa. Nyie mtamlazimisha yeye hapa hapa, lakini hawezi kuapa kwa sababu anajua anachokifanya. Na mimi nimwambia kama yeye asema kweli na ni mutaakid katika lile analizungumza, aape, aseme wallahi wa billahi wa tallahi wa la'natullahi alayya in kuntu minal kadhibin, ikiwa masalafi hawa hawapokei mshahara kutoka Vatican au kutoka kwa makafiri kwa ajili ya kuharibu Uislamu kama anavyodai yeye, hawezi kuleta uthibitisho huo. Anakiogopa kiapo kwa sababu anajua madhara yake, hawezi kuapa. Mtamsema huku wewe, atatokea huku. Sasa huyu bwana hawezi kufanya hivyo. Lakini katika maajabu katika jambo hili analodai kwamba sisi tunapokea mishahara, masufi wengi wao ndio wako akrabu zaidi. Kama kuna watu wanastahiki kutuhumiwa kwamba wanapokea mishahara kutoka kwa makafiri kwa ajili ya kuharibu Uislamu, basi wengi katika masufi walikuwa watuhumiwe zaidi kuliko wanavyowatuhumu masalafi na kuwadanganya watu na kuwasingizia masalafi, kwa sababu tunaona mashehe zao wengi wakizunguka makanisani huku na kule, mara wameenda kwa papa, mara wameenda kwenye makanisa, kuanzia hao mashehe ambao wanawategemea mashehe wakubwa na kadhalika, baadhi ya mashehe ambao wako hapa hapa Tanzania, kazi yao kuto kuwasifia makafiri na kusifia dini yao na kuona kwamba dini yao haina neno, kana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hauja kufanya kazi yoyote. Mfano mdogo ni shekhe wao anaitwa Ahmad Karima. Huyu kutwa azunguka makanisani na kazi yake kuwasifia makafiri, mpaka imefikia hatua ana maneno yanazungumza, asema ndugu zetu ahlul kitab miongoni mwa Mayahudi na Manaswara na kutofautiana kwa madhehebu yao na makanisa yao sio makafiri.
إخوتنا أهل الكتاب من اليهود الموادعين والمسيحيين بمختلف طوائفهم وكنائسهم ليسوا بكفار.
والله العظيم نفس عقيدة عجل السامري في سورة طه اللي عمله السامري لبني إسرائيل هو إله السلفية الآن.
إحنا اللي بنحط مش ده القرآن اللي بيقول مولانا؟
أنا عايز أقول لك مفاجأة. السلفية بيعبدوا اللات المجسد المجسم، وإحنا بنعبد الله.
مش ده القرآن بيقول؟ اللهم لا حول ولا قوة إلا بالله.
الله. يبقى السلفية كفار بهذا الاعتقاد.
ليه؟
وهابية بيكرهوا الإسلام. أنا بكلمك الأمور سياسية.
يا مولانا محمد
Anazungumza maneno kama hayo, lakini pia hapo hapo akawatuhuma salafi kwa sababu ndio kikwazo na mwiba wako kwao, na ndio wanawapiga vita kwenye mambo kama haya na kuwasema kwamba kwa nini mnasifia ukafiri. Kwa hiyo yeye akasema hao masalafi hawa ni makafiri, hawa wana itikadi ya Mungu kama Wasamiri na mfano maneno kama haya. Lakini billahi alaikum, hii ni challenge kwa masufi wote, waje watuambie itikadi za masalafi ambazo hizo za watoa katika manhaji yao na usawa walioushikilia wa kufuata Qur'ani na Sunna juu ya njia ya salafu salih au ya ufahamu wa salafu salih. Ni wapi wanapowakosoa kwamba huu ni ukosoaji wa haki? Hawatopata, kwa sababu ni manhaji iliyonyooka. Ama kutafuta makosa ya afradu nas kwamba mbona fulani alifanya kadha, mbona huyu fulani Aliiba, mbona huyu alizini, mbona huyu alifanya hivi. Huo ni ujinga. Ukiona mtu kama huyo, huyo ni mjinga katika mambo ya itikadi. Sisi tunazungumzia jambo la mu'taqadi wao, mu'taqadi wa Ahlus-Sunnah wal Jamaa as-Salafiyun. Wakosoeni kama sisi tunavyowakosoa kwamba hii ni bid'a, hii ni bid'a, hii ni katika khurafati kadha, na nyinyi kosoeni kwa haki na uadilifu, kwa adila na hujja na barahin. Hamwezi, kwa sababu ni manhaji iliyosalimika. Hilo ni jambo linatakiwa lifahamu. Lakini pia mashekhe wa hapa hapa Tanzania baadhi yao twawaona wakiwasifia makafiri na wengine wakiingia makanisani, mpaka mmoja wao miaka ya nyuma huko alisema maana ya haleluya eti ni la ilaha illa Allah.
Wewe ukimsikia mtu anasema haleluya anasema anakufuru. Halilu, halilu. Tahlili hiyo. Anasema la ilaha illa Allah. Kwa hiyo wakawa wanasema haleluya ndani ya msikiti wa Mtume, wanamtukuza Mungu, wanamtukuza Mungu. Sasa ambaye anasema sisi ni maadui ni nani? Wakristo na Waislamu sisi ni ndugu.
Si shekhe mwenzenu huyo, si mumseme? Mbona mmemkalia kimya? Badala yake mwampaka mafuta kwa mgongo wa chupa na kumsifia sifia, kadha kadha, shekhe wetu mkosoeni. Hayo maneno ya Kiislamu. Wewe bwana Yusuf bin Diwani, wewe usikuwa na adabu. Huyu maneno yake ni ya Kiislamu haya, kwamba kusema haleluya ni kama kusema la ilaha illa Allah. Fa aina tadhhabun ya antum, mnakwenda wapi nyinyi? Halafu mnakuja kuwaparamia masalafi ambao wameishika manhaji sahihi. Wakosoeni katika mu'taqadi wao tuone, hamwezi. Sasa ndugu zangu Waislamu, Yusuf bin Diwani fikra anazotaka kuzijenga katika awamu nas, watu wasiotambua mambo, kwamba hao masalafi wapokea mshahara kutoka Vatican ili waiharibu dini, ni fikra mgando, fikra mbovu, fikra chafu za uongo kama kawaida na uongo wake. Kwa hiyo hilo nitakiwa mlifahamu. Na kama ni ukweli aje aape kile kiapo cha laana. Mbona wakikimbia kimbia bwana Yusuf bin Diwani kutoa nyudhuru? Sasa huyu bwana huyu eti alipokuja akaanza kusoma zile ayat zinazomhusu Al-Walid bin Mughira, lakini atangia yeyote ambaye ana tabia kama hizo, kwamba wala tuti kulla halafin mahin, kwamba usimtie anayehapa hapa ovyo ovyo, mtu wa kuapa hapa, kwa sababu akimbia kile kiapo. Wewe sasa hivi unatakiwa uwape, kwa sababu watu hawakuamini na hakuna anayekuamini isipokuwa mwenye akili ndogo kama zako na mwenye akili chafu kama zako. Lakini watu wenye akili timamu washajua kwamba Yusufu Diwani kadhab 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 mi'ata marra, mwongo kabisa mara 100. Huyo mzee aliyezeeka vibaya, hana busara wala hana adabu na haogopi kusema uongo. Kwa hiyo fikra zake sisi tushajua kwamba alhamdulillah huu ni uongo, na Waislamu washakujua. Ndio maana kusoma komenti zake watu wanamshambulia kisawasawa na kumpa hujja baadhi yao katika comment. Maana yeye comment anazisoma sana huyu. Ndio maana hata ukimsikiliza hapa anajibu, anajifanya ajibu eti makala, asoma comment, anajibu comment ajifanya eti makala.
Kuna watu wakaandika makala. Katika hizo makala wakaweka viapo pale. Subhanallah. Baada ya kuweka vile viapo, alafu wakawa wanasema tunataka na wewe uwape. Hiki ndio kiapo cha masalafu. Si hicho hapo kinaonekana? Kameramani wetu atakiweka hapo hicho alichotaka wao, si ndio hicho? Maana anatuhumiwa Yusuf Diwani pamoja na Sufiani Mzimbiri.
Mzimbiri.
Watu wana hatari sana hawa.
Hizo ni makala za kwenye komenti zake, asoma comment na zinamuuma kweli kweli. Na vijana wa kisalafi hawatokuacha, watakushambulia hivyo hivyo mpaka wafa. Labda uache tabia zako hizi za uongo na tabia mbaya ulizokuwa nazo. Sasa kabla hatujamjibu moja kwa moja huyu bwana Yusuf bin Diwan al-Kadhab ad-Dhallu al-Mudhill, takatumguse kidogo comedian mwenzake huyu ambaye anaichezea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bwana Hussein bin Diwan. Bwana huyu ambaye alisoma huko kwenye mashule huko, sikaishia form 6 mwenyewe, si chuo, akaona kazi ya kufanya ya kujiajiri ni kwenda kuwatukana Waislamu pamoja na kaka yake, kwa sababu kaka yake alipoona ndugu zangu katika ndugu zangu wenye akili chafu kama zangu ni huyu ndiye anayenifaa, akamweka pale studio. Na kweli ile kazi ya uigizaji wanayoifanya pale inamfaa sana Hussein, kwa sababu hata ongea yake nadhani mnamuona Azungumza mara rusha mikono, mara tikisa kichwa, mara fumba macho, mara chekesha chekesha. Ni comedian pure kabisa, mia fil mia. Asiyejua kusoma Qur'ani kama kaka yake. Vipi atajua Qur'ani wakati kaka yake mwenyewe haijui? Nani atamfundisha sasa? Na hawajui kukosoana. Sasa huyu bwana katika maneno yananichekesha kwake, anazungumza maneno kwamba hawa wanakimbia kwenye mubahala, mubahala.
Mawahabi wao ama masalafi uchwara wamekuwa wakiambiwa, wakiguswa kwenye ukweli basi wanakimbilia kutaka kupatikana kwa viapo, kwa maana mubahala, mubahala, mubahala. Sasa kwanza tukaanzie hapa Dr. Said Joseph Al-Ghazali, kila masalafi uchwara utakapowashika pabaya huwa kauli yao ya kwanza ni uongo, lakini ya pili huwa wanakuja ufanye kiapo cha mubahala.
Yalla. Sah.
Lakini cha kushangaza ni wao, sijawahi kuona mahala wanapozungumzia watu tasawufu wakaapa hicho kiapo cha mubahala.
Mubahala.
Kwanza tuanzie hapa, kwa nini masalafi uchwara unapowashika pabaya wanataka kiapo cha mubahala?
Sah. Mubahala.
Na Mwenyezi Mungu anazungumzia kunako watu wanaopenda kuapa apa.
Sah.
Bwana Hussein, hakuna neno mubahala bana, ni mubahala kwa ha, sio ha. Eti mubahala. Huyu bwana hajui kitu, ni bumbumbu, mzungu wa reli kama wanavyosema wenyewe Waswahili. Hajui chochote kwenye mambo ya dini, hajui chochote, ni mtupu kama karatasi zile za rim paper zile, mweupe kichwani mwake na akilini mwake. Yaani anachokijua ni majungu, kumsaidia kaka yake majungu hayo. Kitu Kiarabu hajui, Qur'ani hajui. Kama mnakumbuka kipindi cha nyuma alisoma wa idha sa'alaka ibadi anni, wa idha sa'alaka ibadi, kaka yake akajaribu kumkosoa kosoa, kwa sababu hawa jamaa hawa wanataka kufanana sehemu fulani, lakini wanatofautiana sehemu fulani. Yusuf Diwani kwa sababu anazionaona ayati zile na maneno ya Kiarabu ya kuagulia agulia yale, maana anasoma Qur'ani ya kuagulia huyu bwana huyu. Sasa yeye akizungumza huyu kidogo anaweza akamweka sawa mara nyingine. Sasa aliposema idha sa'alaka ibadi anni, yule bwana akamdirika akasema idha sa'alaka ibadi anni, akajua huyu kakosea na mambo yashaharibika. Sasa mara hii kaja na mubahala, sio mubahala Hussein bin Diwani, ni mubahala. Lakini pamoja na hayo msimamo wetu ni ule ule kwamba wewe takuchinja kupitia mama yako. Zakatul janini zakatu ummi, kichinjwa kichinjo cha mwana wa matumboni ni kichinjo cha mama yake. Tukishamchinja Yusufu Diwani tukammaliza akawa ameishiwa hoja, tushakumaliza wewe, kwa sababu wewe huwezi kukaa pale bila bwana huyu Yusuf bin Diwani. Kwa hiyo ng'ombe ukishamchinja kama ana mtoto tumboni, kichinjo hicho kinamtosha na mtoto wake, akitoka amekufa. Baada ya kumalizana huyu Hussein bin Diwani, tunataka tumguse kidogo, tumzindue, tumuoneshe kwamba akili zake haziko sawa, anachokizungumza ni kitu ambacho hakipo kwenye dini wala hakipo kwenye Kiarabu. Turudi kwa huyu mzee aliyekosa busara huyu. Siku moja nilimwambia Bwana Yusuf bin Diwan kwamba wewe usiwe unasoma Qur'ani, fanya tarjama tu kama wale watu wa mihadhara ile ya Bible wanachokifanya, wanafanya tarjama, hawasomi Qur'ani kwa sababu aibu ni kubwa. Nyinyi hamjishughulishi na kusoma Qur'ani. Sasa msikilizeni hapa, amesema wala tuti' kulla halafin mahin, akasema hammazin masha'in binamim.
Sasa Mwenyezi Mungu anasema wala tuti' kulla halafin mahin, wala usimtii hata siku moja kila yule ambaye ana tabia ya kuapaapa sana, ili katika kile kiapo chake ni kuwatengenezea watu wamuamini eti yupo kwenye usawa kwa sababu ya kuleta viapo viapo katika hali za namna hii. Sikilize Mungu anasema huyu mwenye kupenda kuapa hapa yupoje? Allah anasema hammazim masha'im binamim, hammazim masha'im binamim, hammazim masha'im binamim. Huyo mtu namna alivyo, kwanza ni msengenyaji sana, na ndivyo alivyo wa masalafi uchwara, ni wasengenyaji kupita kiasi. Lakini kadhalika ni waanzishaji wa fitna. Hammazim masha'im binamim.
Anasema hammazin masha'in binamim. Hiyo aya haijateremka kwenye Qur'ani, labda kama ni msahafu wa Irani huo, lakini msahafu tunaoujua sisi Hakuna aya hiyo inasema hammazi mashaim binamim. Sawa sawa bwana Yusuf bin Diwani, hammazi mashain, hammazi mashaim binamim, sio hammazi mashaim binamim. Rudi kasoma, acha ujinga bwana Yusuf bin Diwani. Halafu hapo hapo waja kuwasema watu bila haya wala adabu. Ittaqillah. Usomaji wako Yusuf bin Diwani wa Kiarabu wa Qur'an na hadithi wautia aibu sufi na masufi, wawatia aibu. Wewe si shekhe wewe, shekhe wao tena mkubwa. Sasa shekhe gani huyu asiyejua kusoma hata Qur'an? Na kijana wangu mdogo jana nilipokuwa nasikiliza ile audio nilikuwa nyumbani, mwanangu akasikia jamaa anapochucha huyu hamazi mashaim binamim, alicheka sana, akasema baba mrudishe huyu Sheikh Yusuf bin Diwani, mpaka watoto wakucheka wewe kwa sababu ya upuuzi wako uliokuwa nao. Akasema mrudishe. Kwa hiyo kila mara akiniona mpaka sasa, hebu mweke Sheikh Yusuf bin Diwani atakasikiliza ile hamazi mashaim binamim. Wewe baba mzima usiyejua kusoma Qur'ani, wewe huna haya. Baada ya hapo wasema masalafi, basi huo ni haya wewe mtandaoni huko. Alafu ameirudia zaidi ya mara tatu, kaisema sehemu ya kwanza, sehemu ya pili na sehemu ya tatu. Kuwa na adabu basi Yusuf bin Diwani. Lakini pia katika maneno aliyozungumza bwana Yusuf bin Diwan anasema idha saa fi'lu almar'i sa'at dhununuhu, yakiwa matendo vikiwa vibaya au viovu vitendo vya mja, basi na dhana zake huwa ni mbaya. Anakusudia sisi masalafi tuna vitendo vibaya, kwa hiyo na dhana zetu zimekuwa ni mbaya kama matendo yetu. Hivyo ndio anavyokusudia bwana Yusuf bin Diwan. Sasa hem tuangalie wenye vitendo vibaya kati ya masalafi na huyo bwana Yusuf bin Diwan anadai hivyo ni nani? Hem tumsikilize kwanza anavyozungumza kuhusu kwamba masalafi wana vitendo vibaya, kwa hiyo na dhana zao zimekuwa mbaya. Alafu tuone je, sisi na yeye nani mwenye vitendo vibaya, nani mwenye dhana mbaya na chafu?
Ndugu zetu hawa, kuna msemo mmoja wa watu wa balagha unasema, idha saa fi'lu lmar'i saat dhununuhu, pindi ambapo vitendo vya mtu vinapokuwa viovu na dhana yake mtu huyo inakuwa ovu vile vile. Yani vile vitendo vichafu na viovu anavyofanya yeye, basi anakuwa anatuhuma na anadhani ya kwamba na watu wengine nao pia wanafanya kama jinsi anavyofanya yeye, kwa sababu matendo yake ni maovu. Sasa kwa kuwa hawa masalafi uchwara aka mawahabi, matendo yao 90% ni uongo na kuwazushia watu, basi wao wanahisi pia na wale wasokuwa wao kuwa watakuwa wana matendo mfano wa yale wanayoyafanya wao ya uzushi uzushi, kuwazushia watu, kuwasemea uongo. Hichi ndio kitu ambacho kinachowatesa katika akili zao, kinachowatesa katika mafahimu zao.
Baada ya kuwa tumemsikiliza bwana huyu mzee asiyekuwa na haya kusema uongo, je, kati ya sisi masalafi ambao anatuita masalafi uchwara na yeye bwana huyu muongo muongo huyu mzee asiyekuwa na busara aliyezeeka vibaya huyu al-kadhab, ni nani mwenye matendo mabaya ambaye amempeleka mpaka kuwa na dhana chafu? Huyu bwana huyu nadhani nyinyi ni mashahidi. Sijuzi juzi hapa kaenda kuoa, hata mwaka haujaisha, hata miezi 6 sijui kama imeisha, kaenda kuoa, si ni wapi huko mwenyewe, ndio si mke wa nne kama alivyodai. Akawa harusi yake afadhali ya hawa awamu nas. Harusi yake ilikuwa ni ya maajabu kiasi ambacho hata watu wa kawaida walikuwa wanamtukana kwenye comment. Tena alivyokuwa hana busara huyu bwana, akapeleka akaweka TikTok, anza kukumbatiana na ahli yake. Yani kaoa kwenye harusi hiyo, wanawake wamejaa kibao, wanawake wasiokuwa na stara wala nini, wanamchukua kamera hapo, anakusemeshana na mke wake, wanakumbatiana. Ha, wewe Yusufu Diwani sio shekhe wewe, mbona huna haya kiasi hicho? Sasa hizo ni akhlaki za Kiislamu hizo. Shekhe nani mwenye tabia kama hizo? Ni salafi gani huyo mwenye tabia chafu kama hizo? Unaifundisha nini jamii ya Kiislamu katika maadili ya harusi zao?
Jingine si kwamba alikuwa anafanya bahati mbaya hapo. Jingine siku moja alifanya interview na mke wake, si ndio huyo aliyemuoa tayari, sasa washaoana tayari, eti mke wake anamhoji. Yaani ni watu wamekuja kujidhihirisha mtandaoni. Anamhoji, anamwambia mume wangu, mbona watu wanakusema sema sana afu wakaa kimya? Akaanza unajua si kadha na kadha, akaanza kumpa maneno. Mwisho anamwambia ndio maana mimi nakupenda na wewe si nakupenda, alafu wakashumiana mbele ya watu. Yaani anapeleka hilo analitupa mtandaoni kitendo kama hicho. Hivyo huna haya wewe mzee wewe. Ndio dini inavyokufundisha, ndio ushehe huo. Alafu watu waige nini kutoka kwako wewe? Unaelewa kwamba ni shekhe. Alafu kitoka hapo unasema sisi masala tuna tabia mbaya. Tabia mbaya unazo wewe na mfano wako, msiokuwa na adabu katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hamjui hata masala, basi hamsomi hata vitabu vya fiqhi. Ahali zenu nitakiwa waishije, nyinyi wenyewe muishi vipi? Lakini ni jambo la kawaida kwa baadhi ya jamaa zetu hawa, hawana hata wivu na wake zao. Wala haula wala quwwata illa billah. Atamtoa ahli yake kajipura hapo kwa sampuli zote za vipodozi, halafu ajifakharisha naye kama hivi. Eti anamhoji, watu wanashumiana mbele za watu. Yani alafu jambo hilo alipeleka mtandaoni. Kama kuna watu wa kupigiwa takbira nne, namba moja wewe hapa. Kisha kusema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lakini pamoja na hayo, si huyu Yusufu Diwani ana vipindi vya kufundisha uchawi huyu. Afundisha sihiri ya wazi kabisa. Maki watu wanadhani kwamba uchawi kijibibi kizee chenye ungo kikapaa chenye kaenda kudondoka sijui sehemu gani huko kwamba ndio uchawi tu. Hata hayo mafunzo ya Yusufu Diwani ni ya kichawi. Afundisha uchawi huyu katika Uislamu hakuna mambo hayo. Kila siku hapa atangaza uganga ni ibada, si kadha na kadha. Aweka baadhi ya mashehe wenye mrengo kama watu wenye tabia kama zake. Muogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyinyi ndio mnaosababisha baadhi ya watu katika makafiri wanaotukana Uislamu kwamba Uislamu ni dini ya mashetani kwa sababu ya mashehe kama nyinyi msiokuwa na adabu na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unafundishaje mambo kama haya kwamba ukichukua namba fulani ukajumlisha namba fulani inakuwa kadha, kwa sababu asoma vitabu vya kichawi. Wadanganyifu wanaodanganywa ni wale wasiojua masaili ya dini, kwa sababu huyu bwana atumia vitabu vya Kiarabu. Sasa watu wakishasikia Kiarabu wanachanganyikiwa, wanajua Kiarabu inawezekana vipi Kiarabu kikawa kina uchawi? Kwani nani kakwambia kwamba wachawi ni Waswahili tu? Hata Waarabu wako wachawi, Wazungu wako wachawi, Wachina wako wachawi, kila kabila lina wachawi wake. Sasa kuna wachawi wa Kiarabu wanaandika vitabu vya kichawi na kiganga, kama huyu bwana Yusuf Diwani vitabu anavyovitumia. Huyu ni mganga, mganga wa kienyeji. Maana akasema uganga, kwani nani kakwambia kwamba uganga ni haramu? Kasema uganga ule wa kuagua, wa kuagulia watu. Huyu ana uganga wa kuagulia watu. Wenyewe wanadai kwamba eti uganga wa kitabu, na anadhihirisha wazi, na sasa hivi yuko mbio kweli kweli, mara sijui namba fulani, siri ya migodini. Basi tajiri wa kwanza ungekuwa wewe Yusuf bin Diwani mwenye utajiri huo. Basi kwa sababu hayo yanaonyesha wataka wenzako watajirika afu wabaki maskini, waendelee kuwaomba hela ya kamera, wakienda huko migodini wakapata, wakununulie kamera, kununulie maiki, kununulie sijui nini, kompyuta, si ununue wewe sasa. Fanya wewe tajiri, tena tajiri wa kwanza duniani. Lakini zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum 'anis sabili fahum la yahtadun. Shetani amewapambia matendo yao, akawazuia na njia ya haki, wao hawaongoki kamwe hata uambie maneno gani. Ndio mambo yalimgubika Yusuf bin Diwan, hadana Allah wa iyyah. Alafu aja kusema kwamba masalafi wana tabia mbaya. Tabia mbaya unazo wewe, matendo maovu unayo wewe, na ndio maana dhana zako sasa hivi ni chafu, wadhania watu uongo. Kwa hiyo huyu bwana anafundisha sihri kwa kujificha nyuma ya kivuli cha Uislamu. Mambo hayo Waislamu, nawaambia kabisa nyinyi Waislamu mnamsikiliza Yusuf bin Diwani, hayo mambo kwenye Uislamu hayapo jamaa, hayapo. Anafundisha Yusuf bin Diwani ni uchawi. Ule ni uchawi anaofundisha Yusuf Diwani na kijana wake yule Hussein bin Diwani. Ule ni uchawi pure. Na uchawi una aina nyingi. Miongoni mwa uchawi ni huo wa kujifanya sijui anatumia namba zile, wanajifanya na elimu fulani hivi. Wana mambo mengi, wana vitabu vyao hao wanavitumia. Kuna kitabu ni Shamsul Maarif, si kitabu gani kingine nimekisahau akinihudhurii kwa haraka, lakini ndio vitabu wanavyovitumia hivyo katika mambo ya sihiri na vinginevyo vinavyozungumzia mambo ya mafanikio ya mwanadamu, namna ya kumfukuza hasidi, Namna ya kumfunga si mwanamke, namna ya kuleta mapenzi, namna ya kumtoa mtu ambaye hakutakii mema. Ni mambo ya kichawi hayo, hazijafundishwa katika Uislamu. Acheni mambo ya sihri ayuha almashayikh. Enyi mashekhe, baadhi ya mashekhe wa kisufi wana mambo hayo, na Yusuf bin Diwan ndo anayaweka wazi zaidi na kuyafundisha hasa, na atafutia ugali kupitia hapo. Mtahadharini mtu huyu, atawaingiza motoni, atawaingiza motoni ayuha almuslimun. Mtahadharini Yusuf bin Diwani, si mtu mzuri kwenu. Haya anayafundisha ni mambo ya sihri. Halafu na watu wajinga watu wanamwambia safi sana kadha na kadha, wanamsifia, masifia ujinga, masifia mambo ya moto. Hamuogopi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo inatakiwa mtahadhari naye huyu bwana, si mtu mzuri katika jambo la mustakbali wa dini yenu. Sasa huyu bwana baada ya kuwa na matendo machafu, kwa sababu nataka nikupeni kaida moja, Yusuf bin Diwan hawezi kuacha uongo wala maneno ya kifedhuli, maneno machafu, kutokuwa na staha mdomoni kwake mpaka aache mambo haya ya sihiri. Huyu hana chembe hata moja ya kumwogopa Mola wake. Yaani hawezi kuwa na chembe ya kumwogopa. Kwanza hana imani hiyo, kwa sababu yeye katika kazi hizo anazozifanya anashirikiana na mashetani. Kwa sababu kazi hizi ili uzifanye zifanikiwe lazima ushirikiane na mashetani, wakurubishe mashayatini waungane na wewe, alafu watumie katika kazi yako ili watu wafanikiwe unawafanyia, shetani aendelee kuwagubika vizuri. Na haya ameeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum, na hakika mashetani wanapeleka wahi kwa jamaa zao hawa vipenzi vyao ili wapateni kujadili nyinyi. Kwa hiyo wao wanachokitumia, wanatumia mashetani yale yanawapa nguvu na power ya kufanya mambo yao. Kwa hiyo in ata'tumuhum innakum la mushrikun, mkiwatii hawa, katika suratul An'am Allah anasema mkiwatii hawa watu kama Yusufu Diwani na mfano wake wenye tabia mbaya kama hizi, basi nyinyi mtakuwa washirikina pia. Kwa hiyo hakuna kumtii mtu kama huyu wala kumsikiliza. Sasa kwa sababu ana vitendo vichafu kama hivyo, ile hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala hana tena bwana huyu. Sasa anachokifanya, anatafuta kitu kibaya cha kuwabandika watu ambao wanampiga vita katika uchafu wake na uvundo wake anaofanya katika dini, na kuwasingizia ili watu wamdhanie kwamba yeye ndiye wasawa na hao hawako katika usawa. Akaja na uongo wa kwamba mimi nikisema huyo ni shetani ampa wahi, kwamba nikisema hao wanapokea mishahara afu nikalikazia hilo, watu watawakimbia kwamba hawa kweli wanadhaminiwa na Marekani, wanadhaminiwa na Vatican, wanadhaminiwa na makafiri, hali ya kuwa yeye ndiye akrabu zaidi na makafiri kuliko sisi. Sasa dhana yake ishaharibika kwa sababu anaona anapigwa vita na watu hawarudi nyuma, kwamba hawa wanalipwa na Vatican au kadha na kadha. Kwa hiyo msemo wake ule idha saa fi'lu almar'i sa'at dhununuhu, wamrudia yeye mwenyewe, kwa sababu Yusuf Diwani vitendo vyake ni viovu na vichafu kama tulivyoviorodhesha hapa, basi na dhana zake zimekuwa ni chafu na ni mbovu dhidi ya Waislamu waliosimama katika usawa. Kwa hiyo fimbo yako imekuchapa mwenyewe na bakora yako imekutandika mwenyewe.